Wacha bana.
Wewe niache wewe.
Wacha bro. Kai, shika shika.
Alikuwa na mzungu.
Aya, aya bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, nitoka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Nitoke kwangu.
Ngoja.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako.
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
Where you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Sasa bro, nilivyokuambia nimekujia sababu lazima ningekukujia because bro, ni vitu vingi sana tunafaa tuzungumzie, na asante by the way kwa kuitikia wito wangu, hata kama vitu vinaendelea sio vizuri sana. Na kuongelesha kaka, na una kimya jamani, mbona mpaka hapa unaleta kiburi shwari?
Lamonike, umefanya vizuri kunikujia. Mimi sina ubaya, hakuna kiburi niko nayo hata kidogo. Mimi ukinipigia siwezi kosa kurespond. Juu unajua umekuwa rafiki yangu na vile umejaribu kuingilia hii nini hii shida yenye nimekuwa nayo na huyo jamaa mwingine.
Sasa wewe ndio una shida ama ni Rashida kuna shida bro?
Sasa unajua ni shida juu madamu ni wangu.
Madam ni wako?
Madamu ni wangu. Sasa wananiletea shida mingi, wananipea stress bure bana.
Bro. So inafaa ni vizuri tuende tuongee because this is the place ambayo tunaongelea kwa muda mrefu, so tuweze kujua vile mambo inakuwa. So unajua mambo ndo hayo, mambo ni live kabisa. Sasa bro, tafadhali, unajua ni tunataka kuongea, sitaki hizo drama zako za kila siku, najua inakuwa boring sana.
Unajua drama si nawekanga na drama mingi bro. Oh, huyo jamaa unaniitanga na uniambia okay. Unafaa ukiniita unaniambia huyu jamaa ako hapa, ako around eh.
Of course is around, lakini si nimekuita kwa ubaya, ni kuongea tu, si unaelewa?
Sasa unajua kile nafanyanga mimi ni kuwe na drama. Huyu jamaa okay, anaongezanga madharau. Imagine mtu anakuita kinyangarika, mjinga, mtu ananiambia nichukue 3000 niende ni sasa mimi nitachukua nyumba ya 3000 aje? Eh? Mtu akikwambia hivyo hata wewe utakasirika. Yeah.
So okay, so si kwa ubaya. So bro, ni vizuri tuweze kuongea kwa uzuri, tuweze kuelewana kabisa. Sasa ndio hivyo mambo yako live kabisa bro. Sasa wewe ndio utatuelezea vile itakuwa.
Yeah, mimi niko ready. Mimi niko ready. Labda mniambie vitu zangu, bibi yangu na vitu zangu mnaniachia. Kama la sivyo sioni.
So Rashid naona na yeye mwenyewe anatoroka na kuogopa au?
Huyo ni kama ameniogopa. Juu unajua mimi nilikwambia mimi ni Jaluo na siogopi mtu. Kama ni vita mimi niko ready. Hata wewe ukikuja vibaya
Mi bro sinaga maneno. Unajua the thing is nataka tusaidiane. Sijui mbona anatoroka anaenda huko mbali. Sijui mbona.
atakwambia ni kwa nini anatoroka.
Eh?
Atakwambia ni kwa nini anatoroka. Mimi siwezi jua.
Rashid. Mbona unatuona bro unatoroka ba?
Bro, sijatoroka. Deal ni mingi.
Eh?
Deal ni mingi kaka.
Oh.
Nashughulikia mambo mengi kutoka huku kukuja huku. Na shughuli ni mingi, lazima mpango kabambe bro. Sasa lazima nikuje nishughulikie mambo iivane. Jinsi nilivyosema, lazima mimi najivuna.
Ivane bro.
Lazima kila kitu itakufanyika vile nataka. Yes.
Okay. So bro, unaweza kuja uketi tafadhali. Hatuna ubaya na kuna vitu vingi hapa kweli. KEVO, hasina ubaya, unaweza kuja uketi bro tafadhali. Tunaweza ongea kwa uzuri, tuweze kuelewana. Sawa.
Sasa na hapa ni wapi Lamo?
Hapa ni it's a good place bro. Hajakuita kwa ubaya bro. Unaweza keti hapo, acha nitafute kiti kingine hapo. Tuweze kuketi tupige story because unajua mambo ni yelele, mambo si yelele, mambo ni yanaumbwedede. Mambo si yelele. Okay, sasa unaweza songa bro, nikaa hapa katikati kidogo ndio tuweze kuelewana. Umesonga mbali sana kaka. Umesonga mbali kabisa. So brother, nimekuita sijakuita kwa ubaya. So Rashid, nataka umuelezee ndugu yetu vile unavyotaka ndio at least na daktari kwa hapo pia waelezane iwe kwa vizuri zaidi.
Mimi nilikuambia vizuri Lamo. Nikakwambia after 2 months hawa jamaa watakuja kuelewa, na mimi nikamuita saa hii nimemuita. Nimeuta huyu mjamaa juu ako na kiburi.
Sasa Lamo, unajua hii ndio kiburi nilikuwa nakwambia. Unaona umeanza. Hata tujaenda mbali na ameanza kuniambia, aliniambia nini? After 2 months.
Mimi
Sasa huyu jamaa atanifanyia nini?
ndio nakwambia mimi sasa mimi nilimuita.
Ananiambia 2 months. Na nilikwambia hata before nifike hapa nilikwambia nini? Hizo ujinga ndogo ndogo ndio mimi sipendangi.
Najua bro, lakini
Unajua kijana ubao kijana ubao yake ni moja.
Mimi nakwambia bro, hakuna kitu unaweza nifanyia, hakuna kitu unaweza fanyia au hakuna kitu unaweza fanya bro.
Yaani si mtu wa kusikia. Huyu mjamaa
Tafadhali, unajua sikuwa nataka tufike level ambayo ya kukorofishana kurushana daktari.
Iko sawa, iko sawa, lakini unajua vile umeanza vibaya vibaya bro.
mimi nilikuwa nikamuita huyu mjamaa, hata leo tena nimemuita, hii ni mara ya pili.
Na mimi niko ready.
Nilikuja nikamuita, nikamjaribu kumpea pesa aondoke ndoa yangu, kijana akakataa.
Mimi ni mjamaa wenu, mimi
Sasa leo nimemuita hapa akuje akubali.
ndoa yako, ndoa yako. Ndoa yako ama niondoke ndoa yako ama wewe niondoke ndoa yangu.
Oi oi. Sasa mbona tusielewane brother?
Unajua hapa mko katika mzee mzima na nyinyi ni watoto wadogo sana. Wakati mahali pali tunaona kuna mzee kama mimi, nafikiri kwamba mnahitaji kuwa na heshima. Mimi ni mtu mzima na nyinyi ni kama siwezi hata waita watoto wangu, nyinyi ni kama wajukuu wangu. Kijana, wewe una mke ama una mke?
Mimi niko na mke.
Mke wako anaitwa nani?
Sasa mbona unatoroka mke wako anakuja kusumbua mke wangu ananihangaisha, kumbe huyu mtu ako na mke hapa.
Mimi niko na mke, mke wangu anaitwa Joy. Anaitwa Joy. Yeah, anaitwa Joy.
Ati Joy.
Sikiliza kwanza. Sikiliza.
Joy ni mke wako?
Joy ni mke wangu, wewe ni mke wako.
Kwani Joy ni mke wako?
Ai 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 ai.
Huyu mjamaa, yani bado huyu mjamaa kuna kiburi. Ah.
Nakwambiaga Lamo, huyu ni fala. Na usikiangi.
Hebu tusikize daktari kidogo tusikie anasemaje tafadhali. Unajua ni vizuri tuweze.
Sasa unajua nikikuja hapa uliniambia tunakuja kwa daktari.
Mimi nimekuja nikakuita, nimetaka kukuona.
Lamonike.
Ile siku nimetaka kukuona na asiyesikia la
Mbona huku nielezea mahali unakuja? Nakuja unafika hapa alafu huyu mzee umeenda kwa huyu mzee kwa nini?
Okay bro, mimi
Nikuje nifanye nini hapa?
okay, wacha nimsikize kwanza akuelezee basi. No, yeye ni vizuri mpe nafasi ya kuelezea.
Na ungeniambia unajua sijui plan yenu juu mimi nimekuja nimepata huyu fala na huyu mzee. Eh.
Sasa mimi ni fala.
Sasa ni plan gani mko nayo?
Baada sasa mimi ni fala, yani mimi ni fala.
Okay, hatuna ubaya bro. Mpe nafasi ya
Mimi sahi hapa mimi ni fala.
Wacha huyu mzee aongee. Wacha aongee tusikie anasema nini.
Mimi ni fala.
Wacha huyo mzee aongee nisikie anasema nini.
Sasa unajua nimeambia kwamba wakati mahali mnaona kuna mzee, na mimi si mzee tu, mimi ni daktari na mimi hutengeneza vitu mingi sana. Na wakati nimekuuliza
Daktari wa nini?
ndio anakuelezea bro.
Oh, sawa.
kama uko na mke, nilikuwa nataka kujua ile jina ambayo utataja ni mke wa aina gani. Wakati nimeangalia kwa tarubini yangu, kijana, unaonyeshana kando na kuwa na huyu mke wa Rashid, unaonyeshana kwamba uko na mke mwingine. Ukweli ama uongo?
Huyu ni hivi, huyu ni kumbe kazi yake ni kutembea kwa watu huyu.
Sasa unaona Lamo? Lamonike unaona vitu nilikuwa nakwambia una
Tafadhali. Sasa wewe unapenda vita bana.
Huyu anapenda vita.
Unapenda vita bana.
daktari huyu daktari wa wapi?
Unapenda vita bana. Unapenda vita bana.
Huyu anapenda vita.
Unapenda vita bro.
Huyu daktari wa wapi unaniambia?
Bro, wacha bro tafadhali.
Huyu anapenda vita. Huyu ni mtu wa wapi huyu?
Wacha vita bro. Wacha vita.
Ananiambia bibi ya Rashid ya nini? Bibi yangu bibi
Kwani si bibi yangu? Si bibi yangu.
Sikilizeni.
Si bibi yangu.
Tafadhali wacha vita bro, tafadhali.
Si bibi yangu.
Si tusikizane. Mbona behave hivyo hata wewe?
Unaona huyu jamaa? Hii ndio unaona huyu jamaa?
nilikwambia Lamonike.
Mimi huwa nakwambia huyu jamaa kuna kiburi. Mimi
Wacha bro.
Huyu daktari wa wapi?
we kijana.
Bro tafadhali. Ana ubaya. Sasa si amekuja kukuelezea.
Kitu asijaribu kuniambia ati bibi ni ya huyu jamaa.
Kwani wa nani?
Sasa hiyo ndio kitu.
Joy ni bibi wa nani? Joy ni bibi wangu.
Mimi nazungumza na nyinyi mnapigana. Unaona? Na nikisema nianze kufanya mambo yangu hapa, nafikiri kwamba
Fanya mambo yako.
Mbona una kiburi hivyo KEVO? Mbona kiburi?
Sasa huyu mzee anasema anafanya mambo gani?
Una kiburi hivyo kwa nini bro?
Mambo gani?
KEVO sina kiburi shwari.
Gai. Okay, endelea mzee.
Nikisema nifungue mambo ya kwangu, nafikiri kijana utafurahi katika maisha yako. Kuna wengi nishadili nao wenye wana kiburi zaidi ya kukushinda wewe. Na nikisema nianze kukuweka sehemu ambayo najua utapenda.
Ai, mi huwezi. Huwezi nifanyia kitu. Au huwezi.
Ndio sababu nilikuwa nakwambia Lamo. Mimi nimeita huyu kijana akuja hapa tumuweze, niweze kumwambia aondokee ndoa.
Hata ukuwe daktari wa wapi. Huwezi nifanyia kitu. Huwezi.
Bado kuna kiburi na daktari nilikwambia huyu kijana atakuja hapa na atakuwa na kiburi. Hiyo ndio kitu alikuwa ananifanya kuanzia tanguni.
Ai, Lamonike. Lamonike, au huyu nani umenileta kwake? Anaweza fanyia kitu ni kitu gani sasa?
Allah waja banziyana wajigala sina yale ya mali kala mazi yale ya mali chingale mali chingale
Ai. Oh, okay. Hebu maliza haraka. Niko na shughuli mahali.
Kijana, mke wako ambaye ulikuwa na mara kwanza umemwacha anateseka sana, na sasa hivi umekuwa mwanamke wenyewe. Kwa nini?
Wewe nani amekwambia nilikuwa na mke before?
Si ati ulikuwa na mke, wewe una mke.
Mimi sijaoa na Joy ndio first wife.
First wife wapi? Joy ni first wife wako?
Joy ndio first wife. Joy ndio nini?
Joy ni first wife. We, Joy ni first wife wako?
Sikilizeni sasa. Sikilizeni. Mimi naweza nikafanya mambo ya kwangu na mke wako akajileta mpaka sehemu ambapo uko sahihi.
Mlete, mlete. Mlete nikutambue.
So bro, mbona una kiburi hivyo?
Mlete nikutambue. Ha?
Mbona una kiburi sana?
Si kiburi. Huyu ananiambia nini? Huyu daktari wenu ananiambia nini? Ati anaweza leta bibi yangu. Huyo bibi wenu ulipea huyo bibi?
Nataka kuna Mike.
Labda alete Joy mpaka hapa.
Naweza nikafanya mambo ya kwangu, mke wake akakuja mpaka sehemu ambapo tupo sahihi.
Hii iko sawa. Lakini huyu mwenye anasema
Sijui kama mko tayari kwa hilo, ndio tumalize kesi kwa pamoja.
Huyu daktari muue huyu mjamaa. Mi huyu mjamaa ananisumbua akili sana. Mtu asikia kuna kiburi, anachukua bibi za watu. Sijui kama hiyo ndio kazi yake ni kuchukua bibi za watu.
mimi siwezi wawa, mimi siwezi kufa bro, siwezi. Siwezi. Hakuna kitu mnaweza nifanyia. Hakuna kitu mnaweza nifanyia bro. Hakuna kitu mnaweza nifanyia mimi nawaambia hakuna.
Wacha nikwambie kijana, utajua ujui this time round, utajua ujui. Uko na kiburi lakini nakwambia utajua ujui.
Hiyo kiburi ni yangu na mimi nawaambia I'm very ready for everything.
Sasa unatuambia nini? Sasa unatuambia nini?
Niko ready kwa kila kitu.
Nini unatuambia?
Mfanye kitu mnaweza fanya mimi. Hakuna kitu mnaweza nifanyia mimi.
Unajua unajifanyanga uwezo ukafanywa kitu lakini utajua ujui bro.
Hakuna. Hakuna. Hakuna kitu mnaweza nifanyia. Mimi nawaambia.
Ngoja, time itafika, wakati itafika.
Na huyu na nyinyi na huyo mganga wenyu hakuna.
Hebu sikizeni daktari. Sikiza daktari tafadhali. Sikiza daktari, mna hasira sana.
Tusikize nini? Tusikize nini bana?
Naomba nifunze kijana adabu kidogo. Naomba nimfunze adabu kidogo. Na
Hakuna dabu wewe daktari, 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 hakuna daktari.
Ah.
Daktari.
Ai, wacha wacha. Wacha bana.
Anafanya daktari.
Wacha wacha. Wacha tafadhali. Ah. Ah, wacha wacha wacha. Wacha bana.
Mtaniambia wewe.
Wacha.
Unajua huyu kijana bwana.
Ah, wacha bana.
Wewe niache wewe.
Wacha bro. Kai, shika shika.
Huyu kijana kuna upuzi sana.
Oi. Daktari.
Hebu mlete huku.
Shikilia hapo. Wow wow. Kai. Kai. Hebu mshikilie, amechoka.
Hii ndio gani sasa?
Amechoka. Ngoja mshikilie, amechoka. Wow wow.
Daktari bwana. Pole daktari. Pole sana bwana.
Kai. Kwani jamaa?
Kwani huyu mjamaa anataka kuwa daktari bwana?
Hai. Hai. Guy.
Sasa hii ndio gani sasa? Yaani huyu kijana kuna kiburi aina gani?
Hai.
Huyu kijana kuna kiburi aina gani?
Ameenda wapi?
Daktari muonyeshe.
Daktari, umeumia? Guy. Mbona vile amenifanya?
Muonyeshe. Shika. Hii ndio hii.
Guy. Daktari, vaa hizo vitu.
Pole pole.
Pole daktari, uko sawa? Eh?
Niko sawa, lakini nitamfunza adabu.
Pole pole pole.
Umfunze adabu daktari, usijaribu kumwachilia huyu kijana. Huyu kijana kuna ujinga sana.
Uko sawa? Uko sawa kweli daktari? Eh. For real, lani huyu kijana ana tabia gani for real? Eh? Ona vile nimefanywa. Alafu mseme tusamee mtu jamani.
Huyu kijana wasikuja wakamsamea.
Eh?
Huyu kijana wasikuja wakamsamea. Ni kumfundisha kijana.
Wa. We. For real. Like seriously? Ona. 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 Imagine. Imagine. We. Hebu kati hiyo. Travi. Kati tu. Kati tu.